Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Mambo vipi Jaffary?
Poa.
Ehe, labda tuambie maisha yako mapya ya Namungo baada ya kutoka Yanga yakoje?
Maisha yangu ni mazuri, mazuri, nafurahia, nashukuru.
Nini tofauti?
Tofauti hii ni ile ni Yanga nilipotoka na hii ni Namungo nilipokuwepo sasa hivi ndio tofauti.
Labda kitu gani ambacho labda kina utofauti? Sawa, ile ni Yanga timu kubwa labda na Namungo pia ni timu inakuja juu sana sasa hivi. Labda tofauti yao iko wapi?
Tofauti ni yani niseme ni mdogo sana kwa sababu ile ni timu kubwa inakuwa na malezi bora zaidi ya timu ndogo. Naamini hiyo ndio tofauti, lakini mambo mengine nadhani yanakuwa ni hapo sawa tu kawaida.
Kitu gani unakifurahia sana baada ya kutoa Namungo?
Nafurahia maisha ya Namungo, nimepokewa vizuri, naishi vizuri na wachezaji ambao niliwakuta na viongozi. Nafurahia maisha ya Namungo kwa ujumla.
Ehe, na labda wakati uko Yanga ulikuwa unamisi nini sasa hivi? Kitu gani unakimisi?
Na mimi wachezaji wenzangu ambao nilikuwa nao pale, nimeondoka nipo nao mbali, yani tunabaki tu tunawasiliana tu kwenye simu. Hicho ndo naamini ninachokimisi.
Mchezaji gani ya sasa ambaye unamkumbuka?
Kumbuka rafiki yangu sana ni Saidi Makapu.
Makapu. Kwa hiyo Makapu umemisi kupita kiasi.
Rafiki yangu. Nimemisi sana.
Lakini Namungo si umeshapata marafiki wapya?
Wapo ambao walikuwa najua nao, nacheza nao timu zingine ambazo nilipita nilikuwa nao, hapa nimekuja nimekutana nao. Na wengine wapya pia wamenipokea vizuri, wamekuwa marafiki zangu, tunaishi vizuri.
Tuambie mnaenda kucheza mechi ya kimataifa dhidi ya Wasudani wale. Wewe umekuwa ukicheza pia mechi hizo wakati uko Yanga, labda nini maandalizi yenu yakoje na Watanzania wategemee nini kutoka kwenu?
Maandalizi tulikuwa tunajiandaa kwa ajili ya mechi ya hii iliyopita ya Yanga, na naamini kocha anaandaa programu yake ya maandalizi mechi hiyo ya kimataifa. Na pia mashabiki wa Namungo waamini kwamba tutapata matokeo mazuri, watuombee tuwe pamoja, watushangilie kwa kila hali, watupe support, naamini tutapata matokeo mazuri.
Umeshaifahamu wapinzani wenu, umeshapata hamu ya ile ya kuwajua, umeshawafahamu?
Tumejitahidi, kuna baadhi ya mechi zao tumeangalia ili tuweze kuona ambacho wanacho wao, ubora wao upo wapi, udhaifu wao upo wapi, ili tuweze kutumia, tuweze kufanikiwa kupata matokeo.
Kwa hiyo umeshafanya kazi?
Tumeona, naamini mwalimu tutafanyia kazi mazoezini kwa sababu ndio tunaanza training leo, naamini tutafanyia mazoezini hilo swala.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.